Kufuatia askari wa jeshi la polisi kudaiwa kumpiga risasi na kumuua mlinzi katika baa ya Boardroom iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam. Tukio hili lilitokea alfajiri ya kuamkia tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 katika maeneo yake ya kazi, ambapo maafisa polisi hao walikuwa wakifanya msako usiku huo na kusababisha kupiga risasi ambazo zilimjeruhi na kupelekea umauti wake. Hapa nipo kwenye familia ya mzazi wa marehemu huyo, ambapo namzungumzia babake mzazi pamoja na familia zote ambazo zipo katika maeneo haya Makorora mkoani Tanga. Hapa tapata kujua wazee hawa watatuambia wamepokea vipi tukio hilo. Mimi ni Ibrahim Kunoga, ungana nami katika hii exclusive interview.
Nani atachakarika mimi anisaidie? Mwanangu utaniliza.
Pole sana.
Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu kwamba usiku wa kuamkia tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 kulitokea tukio katika baa ya Boardroom iliyopo Sinza, ambapo mlinzi wa baa hiyo alipigwa risasi na kumjeruhi, ambayo imepelekea mpaka kupoteza mauti yake. Inasemekana ya kwamba maskari ama maafisa polisi ambao walikuwepo katika usiku huo, ambao walikuwa wakifanya msako, walimjeruhi akapoteza uhai wake. Na hapa nipo katika familia ya marehemu huyo, ambapo nakutana na baba mzazi wa marehemu pamoja na dada wa marehemu ambaye alikuwa akiishi naye huko Dar es Salaam. Wataweza kutuambia wamepokea vipi tukio hilo. Dada, habari yako?
Salama.
Pole sana kwa matatizo.
Asante sana.
Ya, hebu tuambie kwa faida ya mtazamaji, kabla tukio kutokea, marehemu labda kuna kitu ambacho aliweza kuambia,
Hapana, hakuniambia chochote.
na taarifa za kifo chake ulizipokea vipi?
Nilizipokea kwa uchungu na masikitiko, kwa sababu yule ni ndugu yangu.
Na yani upokeaji wa taarifa ulikufikiaje yani?
Nilifuatwa nyumbani kwangu saa 9, nikaambiwa kaka yako kapigwa na kitu cha ncha kali jichoni, hali yake ni mbaya, yuko hospitalini Mwananyamala. Kwa hiyo mimi tukatoka moja kwa moja na mfanyakazi mwenzie mpaka hospitalini Mwananyamala. Kufika kule nikamkuta kakaangu ameshafariki na nikamkuta amepigwa risasi. Nimesikitika na nimeondokewa na kakaangu. Kwa hiyo nilikuwa na huzuni na majonzi.
Na taarifa labda mlizifikisha katika jeshi la polisi na utaratibu sasa kuanza kufuatilia haki ya kaka yenu, kujua kwamba sheria ya saa inachukua mkondo wake.
Taarifa zipo jeshi la polisi na hao maaskari wameshashikwa, kwa hiyo tupo kwenye utaratibu wa kufuatilia.
Na kakako alikuwa na mke labda na watoto?
Hapana, hana mke.
Ana umri wa miaka mingapi?
Ana umri wa miaka 33.
Okay. Taratibu za mazishi, kulikuwa kuna ushirikiano wote baina ya mwenye baa ama jeshi la polisi, ambapo ndo au maaskari ni watuhumiwa, labda waliwapa ushirikiano kama familia?
Kwa hapo sijajua kama alitoa ushirikiano au hakutoa ushirikiano, kwa sababu mimi nilikuwa kidogo hali yangu sio nzuri.
Mwili alifariki usiku wa kuamkia tarehe 29 ndo alikutwa na mauti.
Ndio. Ndio.
Taratibu za mazishi mlizifanya kesho yake ya kumleta huku Tanga au?
Tulimtoa Dar es Salaam tukamsafirisha mpaka hapa mkoani Tanga na ndo tumemzika Magaoni Stakishari.
Okay. Sawa. Huyu ni dada wa marehemu ambaye alikuwa akiishi naye jijini Dar es Salaam, na huyu hapa ndiye baba wa marehemu. Mzee, pole sana.
Nashukuru.
Kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anakuangalia, unaweza ukatuambia marehemu hasa alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu ambaye ni mtu mwenyewe namtegemea, sababu yeye ndiye alikuwa kwamba yuko machoni mwangu na yeye mimi niko machoni kwake, sababu tunaishi maisha ya unyonge. Akabidi akanambia, mzee, mimi kwa hali hii itabidi mimi kwanza nikukimbie kwa muda, sababu hali ni mbaya, nitafute tafute maisha ili nikugange wewe, sababu hapo ulipo wewe una miaka 58 tayari wewe unakwenda udhaifu. Nikamwambia sawa, lakini mwanangu utanikumbuka? Ananiambia hapana, mimi baba nitakuenzi na nitakukumbuka.
Na kweli mwanangu katafuta kibarua akawa ananienzi vizuri. Unaona? Sasa mpaka juzi dada yake ananipigia simu saa 9 za usiku, saa 9 kasoro dakika 10. Baba, naam, Rama kapata ajali na hali yake iko mbaya. Nikamwambia mwanangu, huko aliko Rama yuko mbali naye sasa saa 9 za usiku. Kama ni hapa karibu tungechukua bodaboda tukaenda tukamwangalia. Sasa huko aliko hatujui huyo amefariki au ni vipi. Naona nikaishilia hapo. Tukalala sisi mpaka asubuhi. Asubuhi nikaondoka mimi nikaenda nikaangalia kwamba hakunirudia tena kunipigia simu. Nikajua kwamba labda ni sababu ya ngiri, naona bwana ndio ilomfanya mpaka awe na hali hiyo, na kama alikuwa kuna matokeo mengine ningeambiwa. Nikaondoka mimi nikaenda kwenye vibarua vyangu vidogo vidogo. Nafika kule nakuta wenzangu wananiambia, wewe mbona uko huku? Mtoto wako bwana kauliwa na majambazi Dar es Salaam. Kabidi mimi nirudi nimfuate huyu hapa tuje tuelezane. Mdogo wako kwambia vipi? Anaambia bwana, baba Ramadhani kauliwa huko Dar es Salaam. Sasa asema tumempigia mjomba wake anaitwa Miraji aende kwenye tukio, na kuna kaka yake anaitwa Matata kaenda kwenye tukio. Haya, tukakaa hapa sisi. Tukawauliza wale, wakatuambia bwana, sisi prosesi inafanyika huku, lakini ikifika saa 4 za usiku utamsafirisha marehemu. Mimi nikashtuka kwamba mtu anapofariki kuna uchunguzi wa kina kwamba serikali inafata mkondo wake. Mbona mtoto wangu anafanyiwa utaratibu wa haraka wakati huu twasikia kwamba hapa mimi sintofahamu kwamba huyu mtoto kafa kafa vipi mpaka mimi nifanyiwe haraka niletewe huku? Ili lilikivu sana kuona kwamba mtoto wangu kufariki tu na kuletwa, watu wanakufa sehemu mbalimbali, na ukasikia kwamba jeshi la polisi linafanya uchunguzi mkubwa na maiti iko nini sehemu ya polisi kwamba imehifadhiwa polisi ili uchunguzi ufanyike.
Uchunguzi
Mbona mimi naletewa mtoto wangu? Mtoto wangu kauliwa na kitu gani au kafa mazingira gani? Mbona hapa mnaniweka sintofahamu? Sasa mimi nataka serikali inisaidie mtoto wangu, mimi ndiye mwenyewe ninamtegemea, hakuna mwingine nimtegemea, huyo ni huyu, ni yeye. Leo mimi mtoto wangu naletewa hapa mzoga na upeleka mimi kijijini unazikwa. Sasa je, hapa serikali imechukua nini mpaka mimi nikaletewa mzoga wa mtoto wangu, kafanyaje? Mimi nataka serikali inisaidie katika serikali kuja pale kwamba kushirikiana, wewe ndio baba mzazi, pole sana bwana, tushirikiane, tutafanya hivi, tuzungumze. Hakuna, sikumuona hata mtu mmoja.
na mwili hata kuingizwa katika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa pia uchunguzi.
Kama huko liingizwa mimi sielewi. Mimi nililetewa hapa na nilipokuja nikamfunua, nikamwona mwanangu risasi iliingia hapa, ikaja ikapita huku, ikabaki ndani huku. Sasa habari zilizokuja hapa hazieleweki. Hospitali aliyokuwa alikuwa wapi Mwanaisha? Sasa tukaambiwa kwamba kachukuliwa kapelekwa Muhimbili akachunguzwe. Baada ya kuchunguzwa kule akarudishwa, daktari akasema kwamba huyu tu kaumia na nini? Mbona sintofahamu hapa kaumia na nini? Na huyu alikuwa anafanya shughuli zake kule za ulinzi.
Unaposema kwamba ulipomchunguza ukaona risasi iko hapa, imeingia hapa na hapa.
Imeingia na hapa.
Kwa hiyo yule mwenyewe pia hujui kama hizo risasi tayari zimetolewa au mama ziko ndani.
Cha pili tunamuosha sasa marehemu. Katika kumpapasa papasa wenzangu wasema, mbona hapa kuna sehemu tukakuta mshono hapa. Ina maana kwamba mwanangu alianza kupigwa risasi ya hapa. Mwandishi, mwanangu alianza kupigwa risasi ya hapa. Sasa ile kuwesuka na kufanya hivi akamuongeza ya pili. Kwamba ingekuwa ni hii, ni kwamba yule bwana alimpiga mwanangu alipoteza ushahidi. Sasa nataka mimi serikali inisaidie, mwanangu kafa kafa vipi?
Tayari.
Tukio limeshatokea na tayari mwanao umeshampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Amina.
Sasa utaratibu wa wewe kwenda kudai haki yako ama kujua hii sintofahamu ambao unahisi muda huu, hatua zipi ambazo umeshaanza kuzichukua mpaka muda huu?
Hatua sijazichukua sababu yule kaburuzwa kule, mmeletewa mzoga mimi haraka kwamba ni uhifadhi. Sasa wapi pa kukimbilia? Angekuwa kule kwamba mimi ningejibambanya nikaenda nikaona mwili wa mwanangu, lakini mimi nimeletewa haraka huku, nifanye nini sasa?
Na ndo mwanao wa kwanza
Mwanangu wa pili
na ndo tegemeo lako.
ndio tegemeo langu katika hao nilionao, tegemeo langu mimi ni yule.
Sawa, tukija katika huo upande ambao watu ambao wanatumiwa ambao ndio jeshi la polisi.
Naam.
Vipi kwa mtu ambaye yupo ni mwajiriwa wake, naizungumzia hiyo bedroom bar ambapo ndio yupo sehemu ambao anajipatia riski. Wao ushirikiano wao kwako wewe ulikuwaje?
Ushirikiano wao huyu mjomba wake na kaka yake ndio waliokwenda kule. Alipokuja hapa akaniambia hivi, jeshi la polisi limenipa 1,000,000 nimlete marehemu, na pale anapotendea kazi kapewa 1,000,000 ili tumsafirishe maiti. Kwa hiyo maiti nimeletewa hapa, kaletwa hapa kwa thamani ya 1,500,000. Nilipofika hapa nikaambia hapa ni kwa mamake mzazi, mimi kwetu ni kijijini, huyu hawezi kukaa hapa, inabidi mimi nimpeleke wapi? Kule. Lakini mimi mwenyewe na ile sintofahamu, kwa nini mtoto wangu nimeletewa leo? Kwa nini serikali haikumuhifadhi tukafanya uchunguzi? Kwa nini niletewe hivi mwandishi wa habari? Mimi nataka hapa paeleweke hapa. Mtoto wangu anauliwa kinyama, mwenyewe ndi mimi nimtegemea. Yu wapi leo? Mimi nitafanyaje? Nifanye nini?
Pole sana. Mheshimiwa Rais tunamfahamu ni mpenda haki na ni mtu ambaye hataki kuona kabisa sheria nchi hii inavunjwa. Sasa na imani atakuwa anakuona muda huu, unalipi hasa la kumwambia?
La kumwambia mimi naomba anisaidie na anifanyie kazi, anitafutie mwanangu kisa kilichomwacha mpaka apoteze uhai wake. Na wengi wanaosikia pia wanisaidie kilio hiki cha mwanangu. Kafa kafa vipi? Alikuwa na matatizo gani? Mtoto wangu sio mlevi, havuti sigara, havuti bangi, hanywi pombe, ni mtu mtaratibu, mchekeshaji, mchekaji na watu. Nini kilimsibu? Sababu hapa mimi dada mtu huyu hapa aliniambia, ndugu yangu nimeongea naye kuanzia saa 3 mpaka saa 4, akanambia sasa dada pumzika, mimi naongea na wenzangu masuala ya nini ya mipira, sasa hivi niko kazini. Saa 8 huyu anapigiwa simu kwamba ndugu yako kachomwa na kitu kikali, ana hali mbaya. Hali mbaya hii imeingia vipi?
Marehemu sio mwizi, havuti sigara, havuti bangi wala hanywi pombe na wala hana ugomvi na mtu. Ni mpenda amani na anapenda watu na anacheka na kila mtu. Kwa marehemu tabia za ajabu ajabu hana.
Kitendo ambacho kimemsikitisha sana mzee hapa ni mwili kupelekwa yani ghafla ghafla bila kufanywa zile utaratibu. Tunafahamu kabisa kinapotokea kitu kama hicho kuna utaratibu zake. Aende hospitali, achunguzwe, aangaliwe, yani kitu ambacho kinaweza kachukua hata wiki. Sasa wewe mzee yuko Tanga, wewe uko Dar. Kwa nini usingepambana na mdogo wako kwamba at least hadi unatoka kule tayari umeshapata jibu la uhakika kama mzee hapa ambavyo mwenyewe analani, ikiwa wewe ndio uko huko kule. Kwa nini kirahisi rahisi tu?
Mimi nilikuwa nina mjomba wangu na kaka yangu. Kwa hiyo wao ndo wakaniambia hilo swala wanalisimamia. Na ndo mpaka mwisho wa siku wakaniambia ondoka hapo hospitali Mwananyamala, nenda nyumbani kajiandaa ili tusafirishe mwili. Kwa hiyo wao wakasema wanahangaika na polisi ili wapate kibali tupate mwili tusafirishe.
Mzee anasema ni wajomba zake kwamba walifanya hivyo, walimwachia wale wajomba zake. Sasa kwa hao wajomba, wewe uliwauliza kwa nini kitu kimeenda ghafla ghafla hivi?
Wale Baada ya kuniambia kupiga simu kule kwamba sisi tutafanya prosesi ya marehemu ili tumlete huko Tanga. Sasa mimi nikashangaa kwamba mbona analetwa mara moja? Nikasema haya. Kwa hiyo nyinyi huko mshamaliza, sisi tushamaliza yote huku. Kwa hiyo sasa kwamba maiti sisi tunaisafirisha tunaileta huku Tanga. Sasa mimi ndio hiki kinachonishangaza mimi hapa. Kwa nini asibaki kule akafanyiwa uchunguzi wa kina? Naletewa mzoga mimi wakati yeye alikuwa anaongea na dada yake mpaka saa 4 za usiku. Hapa mimi ndio sintofahamu. Nataka mimi serikali inisaidie, mtoto wangu ameuliwa kwa ajili gani? Ndio ninapopataka mimi hapa.
Sawa. Na marehemu alikuwa na mke ama alikuwa na watoto mahali alishakwambia?
Marehemu aliniambia kwamba mimi nimezaa na mtoto na mdada mmoja, lakini mwelekeo wetu haukuwa mzuri. Naona bwana, yule mwanamke akawa kila mimi ninavyompembejea ni kumpelekea matumizi anaona kwamba hayatoshi. Mwisho wa siku ikabidi yule bwana akanambia mtoto sio wangu. Kwa hiyo mimi nikenda naye kituo cha polisi tukaandikishiana kwamba, akanambia kwamba mtoto sio wako, tukaandikishiana pale, wakamalizana wale mabwana.
Na huyo mtoto kuwahi kuletewa?
Sikuwahi kuletewa, ni huko huko Dar es Salaam wenyewe amemaliza huko huko, yakaishia huko huko.
Kwa hiyo ina maana marehemu hadi anafariki hana mke, hana mtoto.
Hana mtoto eh.
Aisee, pole sana.
Nashukuru.
Sawa. Na mbali na marehemu, labda ni mzee mwenye familia ya watoto wangapi?
Mimi na familia ya watoto wangu wa 5.
Na kwa mama, yani mke wako ya, labda yupo au naye alishatangulia mbele zake?
Watoto wangu ni hao hapa, mama yao alitangulia mbele zake.
Aisee, pole sana.
Asante.
Miaka mingapi alifariki toka mwaka gani?
Ha?
2014. Aisee, sio mchezo. Basi sawa. Katika kumalizia, una lipi sasa la kuongea ama la kuambia Watanzania na serikali kwa ujumla ambayo inakuangalia muda huu kupitia Global TV?
La kwangu ni hili hili la kusema kwamba naomba serikali inisaidie mtoto wangu ameuliwa na kitu gani au amekufa vipi, mbona mmeletewa mzoga mara moja? Nataka hapa serikali inisaidie, ndicho ninachokiomba mimi hapa, sababu matokeo yakitokea kama haya, mtu anawekwa mochwari karibu wiki, mwezi, watu wakasema kwamba serikali inafata mkondo wake. Mbona kwangu mimi haikufata mkondo wake? Ndicho ninachokililia mimi.
Na tukija hapo hapo mzee wangu, unaposema kwamba kutaka sheria juu ya kuletewa huo mzoga ambao unausema, nataka kufahamu toka umzike marehemu ambapo ni jana hadi leo hii hata hujapokea simu labda ya mrejesho toka marehemu afariki. Yani ninapozungumzia hivyo, labda kupokea simu ya mrejesho kutoka katika jeshi husika ambao tunalisemea hapa hata.
Bado sijaipata.
Okay.
Sijaipata. Bali meneja wake ndiyo kaniambia kapata ile process. Kuna kijana mmoja alikuja ambaye ni mfanyakazi mwenzie, ndio yeye akaniambia kwamba mzee alikuwa nataka nikutafute, sababu yule kijana alikuja wakati watu wanazika, yeye yuko nyuma analia. Sasa mimi nikamwangalia, katika kumwangalia nikaona kwamba hawa wageni hawa ndio hawa waliokuja. Akaondoka pale, watu wanafukia, akaenda tena akafukia akafukia, alafu akaondoka pale na kilio. Kaondoka na kilio, mimi nikamshika, mwanangu we, nyamaza mwanangu, nyamaza sana, najua wewe watoka mbali, umemfuata, umetoka naye huko mpaka umekuja hapa, tunamzika huyo anayezikwa baba yake ni mimi. Kwa hiyo mimi nimejikaza, sasa jikaze tuzike. Haya masuala kulia tutalia baadaye, sababu hapa tuko kwenye mambo mengine. Ndio sasa yeye baadaye akanifata, ndo akaniambia hivi, mzee, meneja wangu kaniambia kwamba unipe namba za simu, sababu mshahara wa safari hii wa marehemu ukitoka tukurushie wewe. Ndio baadaye dakika ngapi akanipigia simu yule, naona yule alimpigia simu yule meneja yake, ndio yeye akanipigia simu mimi, ndio akanieleza hivyo kwamba Jumapili nitakurushia mshahara wake. Sasa nimekaa mimi Mpaka asubuhi saa 4 nikampigia simu tena yule bwana. Nikamwambia, mzee, mbona jana uliniambia tutazungumza lakini mpaka sasa hivi hatujazungumza? Akanambia ni sawa kweli mzee, nimefanya makosa. Sasa mimi cha msingi ni kwamba wale vijana waliompiga risasi wale askari wamekamatwa, wako ndani wanafanyiwa uchunguzi. Naona bwana, wanafanyiwa uchunguzi. Na kuna kipindi sisi tutakuhitaji huku uje. Hivyo ndivyo alivyoniambia, tukaishilia hapo.
Sawa sawa.
Nikamwambia, mzee, wewe hapa tunazungumza kwenye simu, mimi sikuoni, lakini umenitia kidonda kikubwa mno. Yaani sijui nitapona na dawa gani. Kidonda ulichonitia mwanangu ni kizito mno, mpaka yeye akazima simu kumweleza maneno yale. Kwa hiyo haja nipigia simu mpaka sasa.
Pole sana. Sasa ni swala tu la kuvuta subra, huenda ukaitwa.
Inshallah nipo, kama uhai wangu bado upo, lakini nina majonzi makubwa sana. Mtoto wangu naletewa mzoga. Naletewa mzoga mimi bila kuambiwa kwamba uchunguzi unatendeka. Sasa nataka haki ipite hapa niione kama mimi ni Mtanzania. Kama mimi ni Mtanzania nataka haki itendeke. Mtu anapigwa risasi kama mnyama bwana, sababu haijulikani, kafanya nini? Namwambia mwanangu, mimi nyumba yangu ile ya makuti pale imeanguka. Naambia mzee, huko ondoka, nenda kwa dada ukakae naye. Mimi hapa mwisho wa mwezi nikipata hela nitakutumia ufunge makuti urudi pale, usije ukaangukiwa na nyumba mzee wangu. Mimi nachakarika kwa ajili ya wewe. Leo nani atakayechakarika mimi akanisaidia? Ha? Nani atachakarika mimi anisaidie? Mwanangu utaniliza.
Pole sana.
Nimeingia kidonda kikubwa mno.
Tayari jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam linashikilia askari wawili kwa ajili ya tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea kwa hatua nyingine za kisheria. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa hii interview, ambapo mengi tumesikia kwa baba wa marehemu, ambapo kilio chake hasa ni kwamba ameletewa mwili bila kupewa uchunguzi stahiki kwa ajili ya kijana wake, hasa ukiangalia ndo kijana pekee ambaye aliyekuwa akimtegemea. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nikusihi uendelee kuangalia Global TV. Asante kwa kuwa nami.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.